Familia 12 zimenusurika kifo baada ya nyumba zao kuzama kufuatia maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Murang'a. Mvua nyingi ikiendelea kunya katika sehemu mbalimbali humu nchini, mito kadhaa imevunja kingo zake na kusababisha hasara kubwa. Pia watu wawili wamefariki huko Kisumu baada ya kusombwa na mafuriko.
Ni mwanya ambao umezidi kupanuka tangu siku ya Jumamosi hapa katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Na hii leo ardhi ikaachana kiasi cha kuzamisha nyumba zilizokuwa zimejengwa juu yake, na licha ya nyumba zingine kuonekana kana kwamba zimeepuka hilo, mazingira yake yaliashiria hatari inayowakodolea macho wenyeji.
Hatujui itatendeka nini, hatujui kama ni siwa itakuwa mwishowe. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali ituonyeshe mahali tunaweza hamia tujenge, kwa sababu wakati huu tunalala kwa shule, shule iko karibu kufunguliwa. Ikifunguliwa tutaenda wapi?
Kwa mujibu wa ripoti ya chifu wa eneo hilo, watu 58 wamelazimika kuhamia katika shule ya msingi ya Kahatia.
Sioni kama haya mashamba yanaweza kalika sana tena, pengine kulimwa ndio, lakini manyumba sasa inaweza kujenga huku sasa kunaonekana tunaweza pengine kupoteza maisha, na hiyo sio pendo letu kama watumishi wa serikali.
Na katika kaunti ya Nakuru, familia 100 katika eneo la Rongai zimelazimika kuhama makwao baada ya mto Rongai kufurika na maji kusomba nyumba zao.
Household yote imeenda. Wanyama yangu mpaka saa hii sijapata wote, nimepata nusu. Kufika jana usiku nilikuwa nimepata karibu 3/4.
Huku wengi katika maeneo tofauti nchini wakiathirika pakubwa na mvua ambayo imeshuhudiwa kwa muda sasa. Katika kaunti ya Kisumu, watu wawili walifariki baada ya fuo za mto Nyando kufurika. Zaidi ya watu 80 wamepoteza maisha yao humu nchini katika msimu huu wa mvua, kando na kuwahamisha wengi. Lakini baadhi ya Wakenya wakitarajia kuwa mvua hiyo itapungua, wataalamu wa hali ya anga wanasisitiza kuwa ni msimu ambao utaendelea kwa wiki zingine kadhaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.